Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Nataka nikuwekee video hapa upate kuiona. Kinachohitajika ni kutega sikio lako pamoja na macho yako vizuri, upate kuangalia na pia upate kusikiliza. Unajua, linapokuja swala la Yesu, kumzungumzia Yesu, yaani haijalishi upo katika mazingira gani, linapokuja swala la Yesu usizungumze kiasi ya kwamba unatania au usizungumze kwa kuleta mzaha kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa labda kwa mtazamo wangu mimi nimetazama vibaya. Sasa naomba na wewe uweze kutazama, unipe basi hata ushauri kwamba katika hapo ulitazama vibaya, alikuwa hamaanishi hivi. Sasa na sijajua alikuwa anamaanisha kweli au alikuwa anaongea katika mzaha, lakini bado hata kama angekuwa anaongea kwenye mzaha kwa kutania, bado yupo kimakosa. Na kama alikuwa anaongea kwa kumaanisha hiki kitu alichokuwa anakizungumza, bado yupo kwenye makosa. Hauwezi ukamzungumzia Yesu kwa design hii. Nitaiplay video, nitaisikiliza vizuri. Sasa kabla sijaiplay nataka nizungumze. Hawezi ukamzungumzia Yesu kwa kumtania. Sijajua alikuwa yupo katika mazingira gani ya kutania au ya ukweli, lakini nimejaribu mimi kuiangalia katika mtazamo wangu. Katika mtazamo wangu nimeona huyu anajiita nabii mkuu huyu, nimeona alikuwa yupo kwa kumaanisha, alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anakizungumza, lakini Biblia tumeisoma na tunaendelea kuisoma na tunaendelea kuitafakari na tunamuomba Roho Mtakatifu atupe ile neema ya kuitafakari zaidi na zaidi Biblia. Bado sijaona kitu hiki kilichozungumzwa hapa kwamba siku Yesu akishuka nitaenda kumpokea airport. Nani alikwambia Yesu atashukia airport? Huu ni uchafu. Hebu sikiliza video hii hapa.
Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya.
Yes.
Na kuna baadhi ya waumini wako hawajui atakula nini kesho.
Yeah.
Unafikiri atasema nini?
Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
atachagua katika hizi, Mtampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata, muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale ambaye hajapandwa, ni mpya. Yaani kama leo gari mpya. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya Na kuna baadhi ya waumini wako hawajui atakula nini kesho.
Yes. Yes. Yeah.
Unafikiri atasema nini?
Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
atachagua katika hizi, Mtampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata, muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale ambaye hajapandwa, ni mpya. Yaani kama leo gari mpya. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
Nahisi umeisikiliza hii video, umeisikiliza kwa umakini na kwa uelewa wako pia, na imani umejifunza kitu hapo. Sasa labda mimi kwa mtazamo wangu nimeutazama vibaya. Najua kila mtu ana mtazamo wake, na katika mtazamo wake kila mtu ana uwezo wa kumwelewa mtu kwa uharaka kwamba katika Hapa alikuwa anazungumza kwa namna ya kihivi. Hebu nipe wewe ulivyoelewa, alikuwa anamaanisha nini kuzungumza hiki kitu, lakini hakuna chochote alichokuwa anakizungumza yani cha kumfanya mtu abadilike. Hamna chochote alichokuwa anakizungumza hapa, hamna pointi katika mtazamo wangu, hamna pointi. Yani katika mtazamo wangu hamna pointi ambayo ameizungumza hapo. Tukinukuu hata kwenye Biblia jinsi inavyotueleza siku ya kuja mwana wake wa Adamu, na hiki alichokizungumza yeye hakipo. Najua hawa watu hawa sijui tu, yani sijui kwa nini wanazidi kupotosha sana Injili. Sijui. Yesu kweli, Yesu ashuke airport. Yesu huyu ashuke airport. Kwa nataka kuniambia kwamba siku tena, acha nisimame. Kwa hiyo siku ambayo Yesu atakapokuja atashukia airport gani? Alafu nasema kwamba Yesu atakaa na wewe mwanze kupiga story, sijui story eh. Yesu atapenda kutembelea kwenye gari lako yaani unajua sasa hivi kumekuwa na watu wanajaribu kutafasiri Biblia katika namna yao wao wenyewe wanavyoelewa. Kwa hiyo amechukua hiki kifungu na kukileta na kuambia kama sasa hivi gari jipya. Kwa hiyo nataka kuniambia siku ambayo Yesu atakaposhuka wewe utaenda kumpokea airport na gari lako jipya? Kwa nini yani unajua kuna wakati mwingine nabaki najiuliza kwa nini watu wanazidi kupotosha ule ukweli. Wanasemaje kwamba Yesu atashukia airport na atakuwa na msafara wa watu? Yesu gani? Sio Yesu tunayemsoma kwenye Biblia. Hebu acha nikusomee maandiko kidogo, sijui ukasema naongea tu na hakuna kitu ambacho kinaendana na kile ninacho kizungumza. Hebu tufungue kitabu cha Marko 13 kuanzia ule mstari wake wa 24. Marko 13 kuanzia ule mstari wake wa 24. Biblia inasema, lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapo watuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Sasa mimi sijaona hapa wakati Yesu anasema ya kwamba ataagiza gari. Sasa sijaona, sasa sijajua mwenzetu anasoma Biblia gani iliyomruhusu yeye kwenda kumpokea Yesu airport. Wala sijaona sehemu ambapo pamesema ya kwamba atashukia airport. Sijapaona. Sasa sijajua. Hebu acha tujifunze, acha tuendelee mstari wa 28, labda huko tutaona magari ya kwenda kumpokea Yesu. Lakini sijajua. Mstari wa 28 nasema, kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, Lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Sawa kabisa, kabisa, kwa sababu
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata, muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale.
Sasa tujiulize kwanza, tunaambiwa hakuna aijuaye siku ile mwana wa Adamu atakapokuja. Hakuna anayejua hiyo siku. Sasa inakuwaje kwamba Yesu, hata Yesu mwenyewe haijui siku atakayokuja, hajui, ila Baba ndo anayejua. Yesu mwenyewe hajui. Nilishawahi kuzungumza nikamwambia Yesu sio mjomba. Yesu sio babu yako kwamba atakupa taarifa siku ya kuja, yeye mwenyewe hajui. Sasa inakuwaje leo mtu anatuambia ya kwamba ataenda kumpokea airport? Kwa hiyo maana yake atampa taarifa. Na tujiulize, hii dunia ina airport nyingi. Hii dunia ina airport nyingi. Tuachane na dunia. Hii Tanzania tu bado tuna airport nyingi. Tuna Mwanza, sijui tuna Dar es Salaam, tuna Dodoma, sijui tuna Arusha, tuna wapi. Hebu tujiulize, Yesu atashukia airport gani? Kwa sababu hapa Biblia haijatuambia kwamba Yesu atashuka airport, na haijatuambia atashuka atadai usafiri. Sasa mwenzetu anasema ya kwamba kuna usafiri, yeye ataenda kumpokea kwa gari lake jipya. Hivi kweli Yesu atapata ule muda kweli wa kusema ya kwamba hapa tumeona ya kwamba ataagiza malaika na wale malaika wataenda fanyeje? Bacha turudie huu mstari kidogo. Mstari wa 27, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne. Sasa hapa atakapotuma malaika kwenda kuwakusanya wateule wake. Sasa huo muda atakapo, labda mwenzetu anaweza akawa ameichukulia hii wakati wale malaika wametumwa kwenda kukusanya wateule. Kwa hiyo Yesu atakuwa anawasubiri, amekaa na huyu jamaa huku malaika wanakusanya wale wateule. Mimi sijamuelewa hapa. Sijamuelewa. Sijamuelewa. Sasa sijajua kwa mtazamo wako wewe umeutazamaje au umetazamaje huu ujumbe uliouona huu unaotembea huu umeutazamaje? Kwangu mimi sijauelewa, yani sijauelewa kwa sababu sijauelewa kupitia maandiko. Yani hii nimeitoa kupitia maandiko, sijapaona. Pia ukisoma kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wake wa 10, sijaona kitu chochote ambacho kinaleta hoja kwa hiki na Biblia. Hamna. Mwana wa Mungu, haya mambo Biblia inatuambia haya mambo la hiki kizazi hakitapita bila haya mambo kutimia. Ndo haya tunayoambiwa ya kwamba Yesu atashukia airport, mtaenda kumpokea kwa gari. Huo ni ujinga, ni ujinga wote, ni ujinga huu. Hamna kitu chochote ambacho kinamwakilisha Yesu hapa. Mungu akubariki sana. Tambua nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Amen.